Ndugu zangu katika iman, inna fi siyami Shaabana, hakika katika kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, dalilun, kuna dalili ala istihbabi imarati alawqati, juu ya kuimarisha nyakati ambazo kwamba tulizokuwa nazo, allati yaghfulu nnasu anha bitaa, nyakati ambazo watu wengi wamekwenda kughafilika nazo kutokamana na mambo ya ibada. Fahuwa min ashaki al-a'mali ala nufusi, anasema ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa mazito katika nafsi za watu, mambo ambayo kwamba ni ya kufanya ibada. Wayahtaju ila sabrin wa mujahadatin, na ibada inahitaji kuwa na subra na kuweza kujitahidi na kuwa na bidii katika masala ya ibada. Wa khusisa li ahli as-siyam, na vile vile wamewekewa maalum hawa watu ambao kwamba wenye kufunga, babun fil jannati, mlango ambao kwamba utakuwa peponi, ismuhu Rayyan, jina lake mlango huo unaitwa Ar-Rayyan. Wale ambao wanakwenda kuitekeleza ibada hii ya kufunga, iwe ni ibada katika mwezi wa Ramadhani ambayo ni ya faradhi, iwe ni ibada ya kufunga ya sunna kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu hawa siku ya Kiyama kuna mlango maalum katika pepo ambao umeandaliwa na umetayarishwa kwa sababu ya watu hawa ambao wanafunga ibada kama hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fil jannati thamaniyatu abwabin, katika pepo ya Allah kuna milango 8. Fiha babun yusamma Ar-Rayyan, katika hiyo milango 8 ya pepo ya Allah jalla fi ula, ndani yake kuna mlango ambao unaitwa Ar-Rayyan. La yadkhuluhu illa saimun, hawaingii mlango huo isipokuwa wale ambao wenye sifa ya kufunga. Kwa hiyo unaona ya kwamba ibada ya kufunga ina ubora na fadhila na inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mimi na wewe kama tuna uwezo na nguvu na afya iliyokuwa njema, tunatakiwa huu mwezi wa Shaaban tuwe na sifa ya kuweza kufunga mwezi wa Shaaban. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 3257. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utakwenda kuipata kwa nambari 2121.